Yes. Hello everybody, my name is Iman Kajo aka Fundi ni moja tu, na hapa ni Suitland Channel, mabingwa wa ufundishaji kabisa wa nguo aina zote. Tunazo miendelezo mizuri kabisa ambazo tumekuwa tukikuletea mafunzo ya ufundi wa nguo aina zote. Tumeshajifunza 90% ya nguo za kiume. Sasa basi tunageuka tena upande mwingine wa nguo za kike kama hizi hapa. Sasa ndugu zangu, tunazo series mbalimbali ya nguo za kike ambazo tutazifunza as long as tunavyoendelea mbele. Sasa hapa ninao mfano wa nguo ambao tumeutengeneza, ambao kwanza kabisa kabla hatujaanza kujifunza hizi nguo, tutajifunza namna gani ya kupima nguo hizi. Tutajifunza namna gani tupime hizi nguo. Tukishamaliza kujifunza namna gani ya kupima hizi nguo, tutakuelekeza namna ya kuweka corset, namna ya kuweka caps, namna ya kuweka hizi kamba huku huku, namna ya kutengeneza shape ya nguo kama hii, namna ya kutengeneza hizi tails, umeona, namna ya kuweka meshi kama hizi, umeona, namna ya kuweka hizi bonding kama unavyoziona hapa kuna bonding. Sasa tukishamaliza hivi, swala sasa la kuremba kama hivi na swala la kuweka maua, hili ni swala ambalo wewe kama designer hupasi kukalili. Umeona, hapa tutakufundisha basic kuweka bonding, caps, mesh, kushape, kuweka hizi za kufunga huku nyuma, umeona, kuweka hivi nini, lakini swala la kuweka maua kama hivi, hili linategemeana na wewe ni namna gani utaona nguo hiki. Hii sasa ni kitengo kingine, hii unaweza kujifunza taratibu taratibu, lakini hapa tutakuelekeza namna ya kutengeneza zile basic ambazo zinahitajika kwa mwanamke. Karibu sana, endelea kukaa katika familia kubwa ya mafundi tunaotegemea kuwa mbele kabisa. Usiache kushare, kulike, kusubscribe na kucomment hapo ili tuendelee kuletea ujuzi kama huu. Karibu. Sasa basi tunaendelea. Kama nilivyokuambia, tutaanza kujifunza kwanza kupima. Wengi mfahamu kupima. Sasa kupima kwenye nguo ya kike au kalili, tunapima kulingana na mshono. Umeelewa? Kupima kwenye nguo ya kike tunazo basic za kupima, kama ni nguo ya kushape au ni nguo ya Cinderella ambayo inakaa inaunga hapa inamwaga, au ni nguo lakini kwa juu huku inategemea na mshono pia, kama ni off shoulder au ina mikono au mikono yake hamna kabisa. Umeona, hiyo nayo ina design zake za kupima. Kwa hiyo kwa mwanamke inatakiwa kuelewa mshono, alafu ndio unapima kulingana na mshono wenyewe. Sasa basi, kulingana na hii nguo ambayo tuko nayo hapa, nitaenda kuelekeza namna gani ambapo utaenda kupima kawaida. Kwanza kabisa tunazo zile basic za kupima, vitu vya muhimu kabisa ambavyo piga garagaza ua huwezi kukosa kwenye kupima nguo yako ya kike. Haijalishi ni Cinderella au ni ya kushape au ni aina yoyote ile au ni ya shoulder. Cha kwanza kabisa tunayo urefu. Haijalishi nini, huyu mtu anataka nguo ndefu ya hapa ya hapa ya hapa. Urefu ni kitu ambacho utazingatia kupima. Kwanza utashauriana na mteja wako. Kwa mfano, unahitaji urefu wa aina gani? Atakwambia bana, mimi nataka urefu uburuze mpaka huko. Mtu mwingine anapenda urefu uburuze mpaka kule. Mtu mwingine anapenda urefu standard, akivaa zile heels kidogo hakanyagii. Mtu mwingine anapenda nguo inayoishia juu kidogo ya goti, mtu mwingine chini kidogo ya goti, mtu mwingine three quarter. Kwa hiyo urefu ni kitu ambacho lazima uzingatie kupima. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia kupima ni ambacho ni basic kabisa ni hizi maziwa, yani kwamba nguo yako lazima utapima maziwa, ile maziwa na half inapoishia. Kwa hiyo tunasema nyonyo, japo wengine wanaweza kawa wanaita maziwa, wengine whatever, wengine dat, whatever, lakini nimezungumza nyonyo ili uelewe kwamba maziwa hapa lazima upime toka hapa mwisho na hapa inapoishia pia lazima hiki pia. Kama unatengeneza nguo yenye corset, Lazima upime. Hiyo ni basic pia kupima. Kitu kingine ni half, sehemu ya kuungia. Umeona? Ni either ni ile ya kumwaga, ni either ni ya kushepu, ni either ni ya aina gani, lazima upime half. Sasa hapa kama ni ya kushepu, tunazo half mbili. Umeona? Tunayo half ya kwanza ambayo tutaishi, umeona imeungiwa hapa. Kuna hiki kihafu tumepima kutoka hapa hadi hapa tukaungia hapa. Lakini pia kuna hafu ya kutoka hapa mpaka sehemu ambayo tutakuja kushepia ile gauni yetu, pia lazima tupime hiyo sehemu. Hizo ni half. Lakini pia tunayo lakini pia baada ya kupata urefu tukapata maziwa tukapata half, kitu kinachofuata ni kifua. Kifua ni kitu muhimu sana cha kupima. Tumbo ni kitu muhimu sana cha kupima. Umeona? Baada ya kupata kifua, tumbo, sasa kwa mwanamke tuna matumbo mawili ambayo unatakiwa kupima. Kuna tumbo la juu kabisa hapa ni tofauti na tumbo la hapa. Kwa hiyo hii nayo lazima upime mara mbili. Unakuja ukitoka hapa unapima hapa round, pia unakuja upime na hapa kwenye half, kwenye maungio. Kwa hiyo hiyo ni lazima pia upime. Umeelewa? Hivi ni vitu basic ambavyo piga garagaza ua huwezi kuzikosa kwenye nguo za kike. Lakini pia kuna vitu kama bega. Sawa? Bega, hips, na mikono, urefu wa mkono, Tunalo bega, hips, mkono. Hivi vitu ni vitu ambavyo sio basic, maana kuna nguo zingine unaweza usipime hips, kuna nguo zingine unaweza usipime mikono. Mara nyingi sana bega unaweza ukapima mara nyingi, lakini sio lazima. Kwa mfano kama nguo ni off shoulder, unaweza ukapima round pia ya shoulders. Umeona round ya shoulders. Hiyo pia lazima unaweza ukapima kama nguo ni off shoulders, unaweza ukapima. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kupima kwenye nguo ya kike kama unataka kutoa nguo design kama hizi. Kwa hiyo nimesema muhimu kwa sababu gani? Nitakuletea gauni pia la ambalo ni la Cinderella ambalo huwezi kupima hips, nitakuletea pia, lakini hivi vitu hivi vyote lazima utaviona. Kwa unaweza ukapima hips ukapima mkono, hivi vitu sio lazima. Ndio maana nimekusisitiza kwanza jua aina ya mshono, afu jua unapima nini na nini na nini kwenye mshono husika, kwa sababu nguo za kike zina mishono mingi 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 na inategemeana na wewe umebuni nini. Vitu vingine lazima wewe kama designer au kama fundi unapoenda kutengeneza nguo ya kike, nguo ya kike ni nguo ambayo haikaliliwi. Nguo ya kike sio kama suruali. Suruali ukishajua tu zile namna ya kupima ni vile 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 vile, utakuwa unasema huyu ni mnene nitashuka ngapi, huyu ni mnene nitafanya hivi, lakini process ni zile zile kwa kila suruali. Tofauti kwenye nguo ya kike. Nguo ya kike processes zinabadilika kutokana na mshono. Kwa sasa baada ya kuwa tumejua kutengeneza hivi vipimo ambavyo tutavipima, tutakuja pia tutajua sasa kwenye nguo kama hizi ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana kujifunza.